Shiriki tusimame na wimbo namba 12. 92 vitabu vya wakubwa vya watoto. Msifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote wa dunia, sifuni Baba, Mwana naye Roho.
Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba uliye juu mbinguni, masaa haya Baba tunaenda kuanza kipindi chetu Baba, ufunike katika jina la Yesu Kristo, amina.
Ninamkaribisha mfungu kuu.
Washiriki, Bwana ni mwema na wakati wote. Leo nitaenda kusoma kitabu cha Mathayo 8 mstari wa 23 hadi wa 27. Mstari wa 23 unasema, akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Mstari wa 24, kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Mstari wa 25, wanafunzi wake wakamwamsha akisema, Bwana tuokoe, tunaangamia. Mstari wa 26 unasema, akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wa imani? Mstari wa 27, wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari za mtii? Mnasemaje?
Ninamkaribisha mwimbishaji.
Wakati tunaimba tupige magoti. Tunaimba. Bwana unisikie, tatu twende. Bwana utusikie ninapokusujudu. Amen.
Funga macho tuombe. Dear Jesus, thank you for being our faithful friend and for loving us unconditionally. Help us trust your constant care and only remember that no matter what we face, we are never alone. Amen.
Adventure, njooni tuimbe.
Kusudi. Ninamkaribisha mwenye somo la zaka na sadaka.
Washiriki, Bwana ni mwema na wakati wote. Sasa ni wakati wa kumrudishia Bwana zaka na sadaka. Fungu la leo linatoka katika kitabu cha Zaburi 24 mstari wa kwanza, nayo inasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Tuombe. Baba uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Mungu utulinde masaa ya Baba tunapoenda kuendelea na vipindi vyetu. Tafadhali Mungu utulinde katika jina la Yesu Kristo, amina.
Za mwisho kutakuwa kuna Wakristo waongo na manabii waongo. Tuwe makini wasitudanganye. Ndugu washiriki, siku za mwisho kutakuwa kuna Wakristo waongo na manabii waongo. Tuwe makini wasitudanganye.
Mwenzangu acha ngoje haraka urudi kwa Mwokozi. Itakuwa ni huzuni kama utakutwa upande wa uongo. Mwenzangu acha ngoje haraka urudi kwa Mwokozi. Itakuwa ni huzuni kama utakutwa upande wa uongo.
Je, utakuwa upande gani mwenzangu? Sauti itakaposikika, mtakatifu na azidi kutakatishwa na mwenye dhambi naye azidi. Je, utakuwa upande gani mwenzangu? Sauti itakaposikika, mtakatifu na azidi kutakatishwa na mwenye dhambi naye azidi. Oh, uongo, uongo, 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 oh, uongo, uongo. Ndugu washiriki, siku za mwisho kutakuwa kuna Wakristo waongo na manabii waongo. Tuwe makini wasitudanganye. Ndugu washiriki, siku za mwisho kutakuwa kuna Wakristo waongo na manabii waongo. Tuwe makini wasitudanganye.
Mwenzangu acha ngoje haraka urudi kwa Mwokozi. Itakuwa ni huzuni kama utakutwa upande wa uongo. Mwenzangu acha ngoje haraka urudi kwa Mwokozi. Itakuwa ni huzuni kama utakutwa upande wa uongo.
Je, uongo ukizidi mwenzangu, je utakuwa upande gani? Umuombe Roho Mtakatifu akuongoze kusema kweli. Je, uongo ukizidi mwenzangu, je utakuwa upande gani? Umuombe Roho Mtakatifu akuongoze kusema kweli. Oh, uongo, uongo, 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 oh, uongo. Ndugu washiriki, siku za mwisho kutakuwa kuna Wakristo waongo na manabii waongo. Tuwe makini wasitudanganye. Ndugu washiriki, siku za mwisho kutakuwa kuna Wakristo waongo na manabii waongo. Tuwe makini wasitudanganye.
Mwenzangu acha ngoje haraka urudi kwa Mwokozi. Itakuwa ni huzuni kama utakutwa upande wa uongo. Mwenzangu acha ngoje haraka urudi kwa Mwokozi. Itakuwa ni huzuni kama utakutwa upande wa uongo.
Wa utambulisho. Mwimbishaji wetu si mwingine ni huyo ambaye mnamuona hapo. Ombi la kichungaji ni huyo ambaye mnamuona hapo. Kwa majina anaitwa Elvin Jaiden Kaoya. Zaka na sadaka ni huyo ambaye mnamuona hapo. Kwa majina anaitwa Zaka na sadaka ni huyo ambaye mnamuona hapo. Kwa majina anaitwa Geoffrey Hezron Jeremia. Msimuliaji wa Biblia, msomaji wa Biblia ni huyo ambaye mnamuona hapo. Kwa majina anaitwa Gideon Blyden Makaoya. Msimuliaji ni huyo ambaye mnamuona hapo. Kwa majina anaitwa Msimuliaji ni huyo ambaye mnamuona hapo. Kwa majina anaitwa Yokebed Joshua. Ombi la mwisho ni huyo ambaye mnamuona hapo. Kwa majina anaitwa Samuel Lucas Magoti. Mwenyekiti wa leo ni huyo ambaye mnamuona hapo. Kwa majina anaitwa Lastness Sixbert Ngalaza. Muhudumu wa leo ni huyo ambaye mnamuona hapo. Kwa majina anaitwa Rukundo William. Mhudumu ni huyo ambaye mnamuona hapo. Kwa majina anaitwa Sarah Isaac Nsinye. Utambulisho wetu umeishia hapo. Ninawakaribisha kwaya ya Adventure.
Wa ubiri wetu wa leo.
Washiriki, Bwana ni mwema na wakati wote. Kama una furaha punga mkono. Mungu awabariki.
Kwa wale wa Kinyanyembe, God is good and all the time. Nyakato Seventh Day Adventist Church.
Kanisa la Adventist Nyakato.
Adventurous Sabbath.
Sabato ya wavumbuzi.
18th of May 2024.
Tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2024.
Adventurous Sabbath.
Sabato ya wavumbuzi.
Preachers.
Wahubiri wetu.
Our first preacher is
Mhubiri wa kwanza ni
Lukundo William.
Si mwingine ni Lukundo William.
Our second preacher is
Mhubiri wetu wa pili ni
Sarah Isaac.
Sarah Isaac.
Those are the members of Nyakato.
Hao ndio washiriki wetu wa Nyakato.
As you can see, they are very happy.
Kama mnavyoona wana furaha sana.
Our members of Nyakato.
Washiriki wetu wa Nyakato.
That is our symbol of today.
Na hiyo ndio nembo yetu ya mwaka huu.
As you can see, two children there.
Kama mnavyoona kuna watoto wawili hapo.
They are adventurers.
Ni wavumbuzi.
And there is some words there.
Na kuna maneno hapo yanasema
says Jesus knows.
Yesu
Jesus knows he takes care of you.
Yesu anatujali.
18th of May 2024.
Tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2024.
As you can see there,
Kama unavyoona hapo,
Jesus and his children,
Yesu na watoto hapo,
they are happy in this day.
Wana furaha kwa sababu ya siku hii ya leo.
Our title of today
Na somo letu la leo linasema
says, Jesus knows,
Yesu anajua,
he takes care of you.
Anatujali.
Let's go in the book of
Tufungue kitabu cha
Matthew chapter 8 verse 23 to 27.
Mathayo 8 mstari wa 23 hadi wa 27.
Inasema, akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Mstari wa 25, wanafunzi wake wakamwendea wakimwamsha wakisema, Bwana tuokoe, tunaangamia. Mstari wa 26, akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa Shwari kuu. Mstari wa 27, wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari za mtii? Mnasemaje?
Hebu mpeni amina msomaji wangu. Amina tena. Hizo sio sauti za Nyakato ambayo naijua mimi. Amina tena.
Washiriki, Bwana ni mwema na wakati wote. Leo naenda kuwaletea kisa cha Yesu alivyokuwa na wanafunzi wake katika boti. Yesu alikuwa na wanafunzi wake katika boti. Walikuwa wanafunzi wake wakiwa na furaha kubwa maajabu. Mara ukafika usiku, likatokea giza kubwa, radi zikapiga, Yesu akiwa amelala kabisa. Wanafunzi wakiogopa. Yesu alikuwa ametulia, amelala, wanafunzi wakiwa wanaogopa. Meli ikaanza kuyumbayumba, ikayumbayumba na pia ikafika asubuhi. Wanafunzi wakamwamsha Yesu, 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 tusaidie, tunakufa. Yesu alikuwa amelala, ametulia. Na pia Yesu alivyokuwa amelala, mara Yesu akaamka na akasema, maji na mvua na mtulie. Na vitu vikatulia. Upepo ulitulia na vitu vikakaa sawa. Yesu akafika akasimama na akasema, vitu na vitulie na vikae kimya. Na ndipo kisa changu kimeisha. Thank you very much.
Asante sana.
Let's go together in this story.
Twende pamoja kwenye hichi kisa changu cha leo.
What do we learn from those verses?
Tunajifunza nini kwenye mafungu yetu ya leo?
Let me take you through the story with my pictures.
Ngoja nikupeleke kwenye hadithi yangu ya leo yenye picha nzuri sana.
Jesus and his friends were enjoying in their journey in the boats.
Yesu na marafiki zake walikuwa na enjoy kwenye safari yao ya boti.
As you can see there, they are very, very happy.
Kama unavyoona wana furaha
because Jesus is there.
Kwa sababu Yesu yupo pamoja nao.
Let's sing this song together.
Tuimbe pamoja huu wimbo.
Stand up and we sing.
Simameni tuimbe.
With Jesus in the vessel, 3 starts. With Jesus in the
vessel, I can smile at the storm,
smile at the storm,
smile at the storm. With Jesus in the vessel, I can smile at the storm.
As we go sailing home, sailing,
sailing home, sailing, sailing home. With
In the midst of their journey,
Wakati wakiendelea na safari yao,
the strong storm came.
dhoruba kubwa ikaja.
Their boat was shaken.
Boti likayumba,
The boat was shaken.
boti likayumba,
The boat was shaken.
boti likayumba,
And all of them were terrified.
na kila mtu alikuwa na uoga.
Jesus was there but was sleeping.
Yesu alikuwa hapo lakini alikuwa amelala.
They went to awake Jesus
Walienda kumwamsha Yesu.
and shouted,
Walikuwa wanapiga kelele wakisema,
"Jesus, Jesus, help us, help us, we are dying.
Yesu, Yesu, amka tunakufa.
Jesus, Jesus, wake up, we are dying.
Yesu, Yesu, amka tunakufa.
All of them were terrified.
Kila mtu alikuwa na uoga.
All of them were terrified.
Kila mtu alikuwa na uoga.
All of them were terrified.
Kila mtu alikuwa na uoga.
Jesus woke up,
Yesu akaamka, akasimama,
stood up, looked at his friends
akaangalia marafiki zake, akaangalia na dhoruba.
and the storm. Looked at his friends
Akaangalia marafiki zake,
and looked at the storm.
akaangalia na dhoruba.
Looked at his friends,
Akaangalia marafiki zake na akaangalia na dhoruba.
looked at the storm. All of them were terrified.
Kila mtu akawa na uoga.
As you can see, the first person,
Kama unavyoona mtu wa kwanza,
water are beating him.
maji yanampiga.
As you can see, the second person
Kama mnavyoona mtu wa pili,
is looking for the strong storm coming toward him.
anaangalia dhoruba ambayo inaenda kumpiga.
Look at the third person,
Angalia mtu wa tatu,
is waiting for death.
anasubiria kufa.
All of them were terrified.
Kila mtu alikuwa na uoga.
Jesus commanded the storm,
Yesu akaamuru upepo
and the storm was calm.
na upepo ukakoma.
Jesus commanded the storm,
Yesu akaamuru upepo
and the storm was calm.
na upepo ukatulia.
Jesus commanded the storm,
Yesu akaamuru upepo
and the storm was calm.
na upepo ukakoma.
Adventurers, come and we sing this song.
Wavumbuzi, karibuni kwa wimbo.
Yesu ndani ya Baba, tatuimba.
With Jesus in the vessel, I can smile at the storm,
Smile at the storm, smile at the storm. With Jesus in the vessel, I can smile at the storm as we go sailing home. Sailing, sailing home, sailing, sailing home. With Jesus in the vessel, I can smile at the storm Those are what happened.
Hicho ndio kilichotokea baadaye.
When they called Jesus,
Utapomuita Yesu,
the storm was calm.
na upepo ulikoma.
When they need Jesus in their life,
Walipomhitaji Yesu katika maisha yao,
their problem was solved.
matatizo yao yalishughulikiwa.
The situation became normal.
Hali ikarudi kawaida.
Smile returned on their faces.
Tabasamu likarudi upya kwenye uso zao.
They were able to smile again.
Tabasamu lilirudi upya.
They were able to smile again.
Tabasamu lilirudi upya.
We need Jesus in our life.
Tunamhitaji Yesu katika maisha yetu.
First,
La kwanza,
in the midst of our problem,
katika matatizo yetu,
Jesus will still be there with you.
Yesu bado atakuwa pamoja nao.
When you have been caned at school,
Hata kama bado unachapwa shuleni,
Jesus will still be there.
Yesu atakuwa bado pamoja nao.
However big your problem is,
Hata kama matatizo yako ni makubwa kiasi gani,
Jesus will still be there.
Yesu atakuwa bado pamoja nawe.
Demanded by Kikoba,
Hata kama bado unadaiwa marejesho,
Jesus will still be there.
Yesu atakuwa bado pamoja nawe.
You have been caned at school,
Hata kama bado unachapwa shuleni,
Jesus will still be there.
bado Yesu atakuwa pamoja nawe.
You don't have money for school fees,
Hata kama huna hela ya shule,
Jesus will still be there with you.
Yesu atakuwa bado pamoja nawe.
You don't have money for Kikoba,
Hata kama huna hela ya marejesho,
Jesus will still be there.
Yesu bado atakuwa pamoja nawe.
You are sick,
Hata kama bado unaumwa,
Jesus will still be there with you.
bado Yesu atakuwa pamoja nawe.
Just awake Jesus.
Mwamshe tu Yesu,
He will calm the storm.
Atausimamisha dhoruba.
Like the disciples of Jesus,
Kama wanafunzi wa Yesu,
just I am about to finish my preaching of today.
Naelekea kumaliza hubiri langu la leo.
Just awake Jesus.
Mwamshe tu Yesu
He will calm the storm.
na atasimamisha dhoruba.
The Holy Spirit tells me
Roho Mtakatifu ananiambia
to speak to three people.
niongee na watu watatu.
The first group,
Kundi la kwanza,
those who say, I need Jesus, I need to awake Jesus in my life.
wale ambao wanasema wanamhitaji Yesu katika maisha yao.
Those who say,
Wale ambao wanasema,
I need Jesus to awake in my home.
wale ambao wanasema wanamhitaji Yesu aamshe familia yake.
Those who say,
Wale ambao wanasema
I need Jesus
wanamhitaji Yesu
to awake in my home.
waamshe nyumbani wao.
You raise up your hands.
Unyooshe mkono.
Thank you, my mothers there.
Asante mamangu hapo.
Thank you, my fathers there.
Asante babangu hapo.
Thank you, my friends there.
Asante marafiki zangu hapo.
Oh, thank you, my brother there.
Oh, asante kakaangu hapo.
Oh, thank you, my sister there.
Oh, asante dadangu hapo.
The second group,
Kundi la pili,
those who say,
wale ambao wanasema
I need Jesus
wanamhitaji Yesu
to be with Jesus.
Wale ambao wanasema wanamhitaji Yesu kuwa na Yesu
You stand up.
wasimame.
Oh, thank you, my brothers there.
Asante kakaangu hapo.
Thank you, my teachers here.
Asante walimu wangu hapo.
Thank you, my fathers here.
Asante babangu hapo.
Oh, thank you, my brother there.
Asante kakaangu hapo.
Thank you, my mothers here.
Asante mamangu hapo.
And thank you, my friends here.
Asante marafiki zangu hapo.
My third group.
Kundi la tatu,
Those who say,
wale ambao wanasema
I need Jesus
wanamhitaji Yesu
to surrender my life.
Wasaidie maisha yao.
Walk, come in front.
Tembea mbele.
Walk, come in front here.
Simama, njoo mbele.
Walk, please, come in front.
Jamani, si mje mbele.
May I welcome our pastor to pray for us.
Namkaribisha mchungaji wetu atuombee.
May I welcome our church elder to pray for us.
Namkaribisha mzee wa kanisa atuombee.
Basi kwa vile tumesimama wote tukawa tumejitoa mikononi mwa Yesu, basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru sana kwa siku ya leo. Wewe ni Mungu wenye mipango ndani ya kanisa lako. Kwa siku ya leo, hawa vijana wako ambao umewapatia fursa ya kuhudumu, na Mungu amesema maneno ambayo wewe uliweka vinywani kwao, wakitualika ili tuweze kupokea katika maisha yetu. Na watu wazima, maana wanaelewa hili, na sisi tumesimama maana tunakuhitaji. Haijalishi neno limetoka wapi, lakini tunapoamini kwamba Roho Mtakatifu neno lilipotoka, wewe ndio umelivuvia. Sasa tunapojisalimisha mikononi mwako, tunakusihi uweze kutupokea. Pokea kila mmoja wetu, pokea watoto wetu, pokea wazazi, pokea na wageni.
Wote Mungu tuandae kwa ajili ya ufalme wako. Tunakushukuru kwa yote katika jina la Yesu. Amina.
Hebu mpeni msemaji wa kanisa amina. Jamani, hizo sio sauti za Nyakato. Amina tena.
This is the end of our preaching.
Huu ndo mwisho wa hubiri langu.
Bwana ni mwema na wakati wote. Naikaribisha kwaya Adventure. Naikaribisha kwaya Adventure.
Mtoto Yesu kazaliwa, tushangilie, amekuja duniani kuleta amani. Anatupenda, anatupenda, anatupenda Yesu. Mtoto Yesu kazaliwa, tushangilie, amekuja duniani kuleta amani. Anatupenda, anatupenda, anatupenda Yesu. Tunajivunia Yesu anatupenda, sisi watoto wadogo. Anatupenda, anatupenda, anatupenda Yesu. Tunajivunia Yesu anatupenda, sisi watoto wadogo. Anatupenda, anatupenda, anatupenda Yesu. Mtoto Yesu kazaliwa, tushangilie, amekuja duniani kuleta amani. Anatupenda, anatupenda, anatupenda Yesu. Mtoto Yesu kazaliwa, tushangilie, amekuja duniani kuleta amani. Anatupenda, anatupenda, anatupenda Yesu. Tunajivunia Yesu anatupenda, sisi watoto wadogo. Anatupenda.
Tupige magoti tuombe. Tuombe. Haleluya, haleluya. Mtakatifu uliye juu mbinguni, umetusaidia tangia tumeanza hadi sasa hivi. Utubariki tunapoendelea na vipindi vingine. Ni katika jina Yesu, amina.
Bwana ni mwema na wakati wote. Naikaribisha kwaya Adventurer.
Basi washiriki, hiyo ni ibada ya watoto. Hawa wanaitwa Adve. Wana miaka mingapi? Wana miaka mingapi jamani? Ehe, anzia ule mwaka wa kwanza kabisa. Ni miaka mingapi jamani? Wanatakiwa nini? Wanatakiwa nini? Ndiyo hilo. Wanatakiwa uvumilivu. Vile ambavyo yuko pale nyumbani ana miaka 4, atakuja atakwambia hiki, atakwambia hiki. Ndivyo ilivyo hapa kwa wana walimu, wakurugenzi yeyote. Kwanza niseme